Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo hii bwana inamhusu mwanadada mrembo kabisa kutoka pande za WCB. Kama unakumbuka, jana tulileta update kuhusiana na Zuchu akiwa yuko kule pande za Nairobi kwa ajili ya fainali za kombe la CHAN Africa, ambapo ni kwamba Zuchu amepata nafasi ya kuwa main act katika fainali hizo. Yeye ndiye atakayetoa show pale pamoja na wakina wasanii wengine, msanii mmoja kutoka Kenya na pamoja na Eddy Kenzo kutoka Uganda. Kwa hiyo Zuchu amepata nafasi azimu kabisa kuwa ndiye leader, tunaweza kusema hivyo, yani ndiye main act katika show hiyo, na tumeshamuona akiwa yuko kule Kenya.
Whole life.
Bibi Zuchu akiwa anafanya mambo ya hapa na pale, kama unavyoelewa kwamba Zuchu bwana, tokea ingie pande hizo za Kenya bwana, amekuwa akifanya interview katika media tofauti tofauti, na this time around ni kwamba tumemwona akiwa amefika mpaka Citizen TV ambayo hii ni mainstream media ya Kenya, kama tunavyoona huku Bongo TBC na channel nyingine ambazo ni za kitaifa, basi the same pia kwa kule Kenya ni kwamba katika chaneli ya Citizen Zuchu alienda kufanya interview na wakamfanyia moja kati ya bonge la surprise.
And like you, I wanna see the world.
Na surprise ambayo Zuchu ameonyeshwa bwana pale ni kwamba kulikuwa kuna mtu wake very special alimpigia simu akiwa yuko kule Kenya. Kwa hiyo aliplay pale voice note moja kwa moja aweze kujua kwamba ni nani ambaye alikuwa amempigia. So huu ulikuwa ni ujumbe mzuri kabisa wa Zuchu kutoka kwa mamake mzazi Khadija Kopa, na Zuchu alivyosikia kwamba mamake baada ya Zuchu kusikia kwamba mama yake amempigia simu akiwa yuko Tanzania, wakati huo yeye Zuchu yuko kule Kenya Nairobi, ni moja kati ya moment ambazo zilimfanya Zuchu aanze kulia mara tu baada ya kusikia sauti ya mama yake akiwa anamtakia kila laheri katika performance ambayo ataenda kuifanya katika fainali za kombe la CHAN kule Nairobi, Kenya.
Maybe together we're
So ni moja kati ya moment ambazo ni very emotional. Nataka hapa usikilize jinsi ilivyokuwa kwa ufupi tu.
Maybe the
Director.
Halo mwanangu Zuchu, hujambo mama? Mwenyezi Mungu akujalie salama inshallah, na kutakia kila la kheri katika show yako ya
Yeah, so ilikuwa ni moment ambayo kiukweli ilimliza Zuchu baada ya kuona kwamba mama yake akiwa yuko Tanzania, lakini alikuwa amempigia simu wakati yeye yuko kule Kenya, na ni moment ambayo kiukweli imemfanya Zuchu amwage machozi, na kila mtu nadhani atakuwa anaelewa kwamba mama akikupigia simu sometime akiwa anakutakia kila laheri katika kitu ambacho wewe unachokifanya lazima uwe emotional. Kwa hiyo Zuchu alishindwa kujizuia na akaanza kumwaga machozi. Sasa hiki kilichotokea ni moja kati ya videos ambazo zimeenda viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii, katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii ndani na nje ya Tanzania, yani huko Kenya pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimeenda viral sana. So nataka nikusomea hapa baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Bwana, kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba
I wanna see the world.
Kuna page hapo ameweka picha ya Zuchu na mama Khadija Kopa, kisha wakaandika kwamba mama atabaki kuwa mama tu katika maisha. Umeona? Alafu hapa chini wakaelezea kwamba mwanamuziki Zuchu atokwa na machozi wakati akisikiliza ujumbe wa sala kutoka kwa mama yake mzazi Khadija Kopa kuelekea kwenye show yake ya fainali za kombe la CHAN zitakazofanyika huko Kenya siku ya leo. Peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana Zuchu amwaga machozi baada ya kusikia sauti ya mama yake Khadija Kopa akiwa kwenye interview huko Kenya, Nairobi. Msanii huyu amemwaga machozi kipindi ambapo aliposikilizishwa ujumbe wa baraka kutoka kwa mama yake mzazi Khadija Kopa kuelekea katika show za fainali ambapo Zuchu anatakiwa kuperform siku ya leo katika fainali za CHAN, ambapo katika fainali hizo itapigwa mechi kati ya Morocco na Madagascar siku ya leo tarehe 30 Agasti.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of my.
Lakini pia vile vile kuna peji nyingine hapa wamekuja. Hii ni peji sasa kutoka pande za Kenya huko, wameandika kwamba Zuchu can't hold back her tears after hearing her mother's voice wishing her well on his performance on CHAN final championship today. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii ilikuwa ni katika kipindi cha 10 over 10 ambacho kinapatikana katika channel ya Citizen huko Kenya, na Zuchu ametambulishwa kama Queen of Bongo Flava. Lakini pia vile vile tumepita katika baadhi ya peji za mwanadada Zuchu kuweza kuona jinsi gani ambavyo amejiandaa na show hiyo ambayo anatarajia kuifanya huko Kenya. Na pia vile vile tumeona baadhi ya posters ambazo zimepostiwa kumuhusu Zuchu na show yake hiyo. Tunaona kabisa kwamba Zuchu kwamba amejipanga haswa, na hata ukipita katika peji ya Wasafi moja kwa moja utakuta na wenyewe pia wameposti kuhusiana na performance ya leo ya bibie Zuchu huko nchini Kenya. Lakini habari ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba tayari tiketi zimekuwa sold out. Bwana, katika performance hiyo ya Zuchu ni kwamba tiketi tayari zimeshakuwa sold out, yani tiketi zote zimeshauzwa. Na kumbuka kwamba tukio hili linafanyika pale Kasarani Stadium, ambapo hii Kasarani Stadium inajaza watu takriban zaidi ya 40,000. Umeona, kwa hiyo Zuchu ataperform mbele ya zaidi ya watu 40,000 hapo Kenya. So wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na tukio hilo. Na comment zimejitokeza nyingi. Kwa mfano hapa kuna mtu ameandika kwamba bwana, mbona mkono wa Zuchu ni mweupe zaidi ya mwili wake wote? Kuna mtu anasema kwamba bwana, mwenye mama jamani, ongereni. Kwa mtu anasema hata mimi pia nilivyoona hiyo video ya mama Khadija Kopa akiwa anamuombea heri mwanae, kiukweli nimelia. Kwa mtu anasema kwamba bwana, nimetokwa na machozi, hakuna kama mama. Bwana.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Comment ni nyingi kweli kweli. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hata dunia nzima wakutenge, mama yako akiwa upande wako hakuna kinachoharibika. Mzazi wetu, wazazi wetu ndio kila kitu.
Yeah, I'm curious.
Mwingine amesema kwamba our queen we love you. You remember, you always remember that. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, huyu nadhani atakuwa ni Mkenya, ameandika hapa kwa Kiingereza kwamba baby you always deliver such incredible, incredible performance. I'm so excited for you to see you tomorrow. Just know that you will be amazing. Yaani kwamba maana yake ni kwamba Zuchu siku zote huaga hakosei kwenye swala zima la performance, na siku ya kesho atakuwepo huyu mdau aliyecomment kwa ajili ya kumsupport.
Whole life.
Mambo hayo. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Running